Unasema kwamba msimu ukianza mtoto wa Mudi hawezi kuchomoka, lakini ukiangalia wao pia wamejipanga. Hata jana msemaji wa Simba pale Ahmed Ally anakuambia kuna mtu anashuka pale, kwanza akitua tu bahari ya Hindi inahamia Morogoro pale.
Unajua bwana, unajua mtu kwanza anavyoongea, kwanza angalia muda anaoongea. Unajua bwana, nchi yetu ya uhuru hii. Yule ame yule. Yaani kama anaongea ameongea maneno, muangalie muda anaongea. Kama kaongea asubuhi, kashakunywa chai na maandazi kashashiba. Na kama kaongea jioni, kashakunywa pombe moja inaitwa Rubisa, kashalewa huyo. Ame msimu uliopita, huyu alikuwa anawaamanisha wale watoto wa Mudi wale kwamba sasa hivi ameshusha striker. Nyenye mlikuwa mnamuoje? Alisema ameshusha bonge la striker left kuliko goli, kuliko nini, kuliko goli. Sio uongo kaka. Sasa hapa alikuwa anatamka maneno hayo. Anasema na bonge la striker. Anakuambia refu, unaambia kuliko hata goli. Alafu lingine akalisifia Liateba. Anakwambia bouncer. Sasa mimi nikajiuliza, hili bouncer lolileta inaenda kupigana ngumi, hili refu mpaka limepitiza goli, linafungaje magoli ya vichwa? Lakini mwisho wa siku sasa nimekwambia hivi, sasa mwisho wa siku sasa ligi imeisha, mtoto wa Mudi yule nani yule kapotea.
Alikuwa aruki.
Sasa hivi tunaona anaanza anarudi tena, kwanza kuwadanganya tena, anawarubuni. Unajua wale watoto wa Mudi wale kule ame, yani watoto wa Mudi wanageuzwa kama kifaranga cha kuku. Unajua kifaranga cha kuku? Kifaranga cha kuku bwana, mama akiamka asubuhi, vitoto vikilia chuchu nataka kunyonya, nataka kunyonya, mama analia, nitanyonyesha kesho, nitanyonyesha kesho. Mwisho wa siku mpaka vimekuwa vinaenda kujitegemea, vijaliona ziwa la mama. Ndio yule ame anavyowadanganya. Ile timu ni mbovu kwa sababu sisi tunamwambiaga hiyo timu ili ni pela, yeye anasema ili ni embe. Yaani sisi tunaona kabisa hii timu ni pela, lakini anasema yeye ni embe. Sasa hivi kashaanza kuwadanganya tena. Sasa wahenga anakwambia naona chizi karudi tena. Sijui elewana, unajua chizi akiwa amepotea jalalani. Kwa sababu chizi anapokuwa jalalani unajua anapiga sana kelele, lolote linamtoka tu. Lakini sasa baadaye akiona mambo yalivyokwenda ndivyo sivyo, yule chizi waga anapotea. Jiji lile jalala linapoza lile. Sasa anapokuja kurudi tena utasikia nani chizi karudi tena, jalala limechangamka. Sasa hivi alikuwa amekapotea kwenye ligi kuu tangia ile tarehe 25 ile alikuwa kapotea. No, anarudi tena. Sasa anavyosema anasajili, pesa wanaitoa wapi? Hilo ndo swali langu namuuliza. Maana mpaka sasa hivi moto no waka kwa watoto wa Mudi, ndugu zanguni. Fire baba, unajua haya mambo tunaongea hapa kaka. Yaani kama mimi nikwambia choice. Ndio maana wakati natoka kuongea nimesema hivi, kuna timu sisi hapa tunatamani ligi ianze, lakini watoto wa Mudi kwa hali waliokuwa nao sasa hivi kaka, hawatamani ligi ianze, hali waliokuwa nao mbaya, hawana pesa ya usajili. Boso kakataa kutoa pesa. Nani Mwindi kwanza siku zote anataka faida. Sasa wewe kakosa makombe mara nne mfululizo. Hiyo ligi nani kombe la shirikisho kadufuliwa kule kakosa kombe. Hana hela na Mwindi anataka faida. Wewe unafikiri Mudi yule kwa ubaili aliokuwa nao, pesa yenyewe ile ya ukoo ile. Maana ile yule Mohamed vile viwanda vile, na ndio maana inaitwa Mohamed Enterprises Group. Ina maana kampuni ya watu, ina maana watu wako wengi. Kwa ile pesa sasa akitaka kuitoa kwanza itabidi aitishe ndugu zake wote. Sijui ni wana bwana Choice. Yaani kwa sababu pesa unajua ikiwa ya ukoo bwana ina shida yake. Ukitaka kutoa pesa itabidi uitishe group lako lote la ukoo, kwamba akae babu, akae shangazi, akae mjomba, akae dada, akae si bibi, kwamba pesa itoke. Sasa akikataa mmoja wapo hao wawili pesa itoki. Na ndio kinachoendelea sasa hivi pale. Pesa hawana kaka. We mpaka sasa hivi angalau watoto wa muda ambao wanawapozulula wamemshusha nani? Hata timu ya kutoka Ndondo Cup, yani wachezaji wa Ndondo Cup sasa hivi pale usiki. Hebu mtaje mmoja hapo alomtaja ambao wana huyo Mohamed Hussein alishaondoka na kichwa chake tayari pale. Kaka.
Sasa kisipo maana sikasikia za chini chini kama vile anakuja Yanga vile hivi kaje kaje.
Kaka, hivi we Mohamed Hussein kwa ubora aliokuwa nao, beki katili nahodha wa timu ya taifa, hivi anamuona mdogo wake nani Mzize. Hivi hebu nitajie umri wa Mzize au nitajie yule kijana kutoka Morogoro yule kipa wetu yule nani yule anaitwa nani yule anaitwa nani yule kipa yule anaitwa yule huyu wa kwetu sisi huyu nani?
Zungumzia Mshery.
Msheri. Hebu angalau umri aliokuwa nao Msheri, alafu angalau umri wa Zimbwe. Angalia Msheri madeli angapi anavai. Mohamed Hussein mpaka sasa hivi, yani kule kwao kule Mohamed Hussein kama amemzaa mtoto mpaka sasa hivi yule mtoto na miaka 4, lakini hajui baba yake anagombania nini kwenye ile timu, maana hamna kombe, sijui ile wana sije. Hata mishabiki yenyewe kina Mzalamo wale mpaka sasa hivi wana watoto zao wana miaka 4, hawajui wale watoto wale wanashangilia nini, hawajawahi kusikia wamepata furaha, wamebeba kombe. Sasa Mohamed Hussein akisikia kuna ofa ya kwenda kucheza na Pacome, kuna ofa kwenda kucheza na Mzize, huu unafikia anakataa hapo kaka, anakataa.
Kaka, watu washasepa naye. Ndio maana nakwambia msimu ujao ugali wa moto mboga ya moto. Yaani nje ntiti nje ntiti, ukikimbia nchale ukikimbia nchale, ukisimama mpedo. Sasa wewe kwa mfano leo hii nikwambia kwamba pale Mpanzu pale Fei pale Sowah pale Mohamed Hussein mtoto wa Mudi anaingiza timu hapo kaka.
Hussein huko ikishaingia kwenye kikosi.
Anaingiza timu kweli hapo kaka, anaingiza timu hapo. Mtoto wa Mudi lazima akimbie. Hapo bado sijamtaja, kuna mchezaji aliyomaliza ligi ya Ivory Coast, ana mabao yake kama 25 hivi. Mchezaji bora mwito Akua ndani ya nyumba anakuja kukichafua Yanga. Akua, hujasikia goma hilo linateremka Yanga huko. Sisi tunashusha vyuma na hivyo vyuma tunavishusha. Hatuangalii sana ligi kuu. Ila tunataka tuchukue ligi kuu mpaka mtoto Mudi akimbie. Lakini sisi tunachokilenga ligi ya mabingwa, tunataka msimu ujao ndo ibaki hapa. Sijui nielewana sijui. Wewe unamjua yule mama Mamadu Doumbia? Ndani ya nyumba. Yaani nimekwambia ukisikia kwamba safari hii tunashusha vyuma mashine za AK47 kaka, ni hatari. Yaani msimu ujao mtoto wa Mudi nakwambia anakimbia mechi zote tatu, anakimbia ngao ya jamii, anakimbia mzunguko wa kwanza kwenye ligi kuu, anakimbia mzunguko wa pili kwenye ligi kuu. Moto unakwenda kumwasha yule mtoto. Tunaposema tunachukua mara 10 mfululizo na tunakanda mara 10 mfululizo, tunakuwa tunamaanisha. Na ndio maana watoto wa Mudi wale waga anapiga mikelele sana, anasema oh, wale udundwa wote, oh, wamedhaminiwa na GSM. Hivi unavyosema wale wamedhaminiwa na GSM, tunakwenda kitakwimu. Kati ya hao waliodhaminiwa na wamedhaminiwa na GSM na wewe ambao hujadhaminiwa na nani katugia makombe safari? Kanijia ngao jamii, kanijia kwenye ligi kuu. Sijui naelewana.
Nakupata.
Ukihesabu magoli nilomkanda mpaka sasa hivi, nimemdunda mara 5, nimemdunda magoli 10. Nani amedhaminiwa na GSM? Tuongee ukweli, nani kadhaminiwa na GSM? Maana tusiongee vitu vya porojo. Hivi kata umemkabidhi ngao, umemkabidhi ligi, alafu nimekudunda mara 5, magoli 10. Nani amemdhaminiwa na GSM? Au nani toto letu, nani tawi letu hapo?
Sema Simba kadhaminiwa JC.
Na yeye mdhaminiwa. Alafu nikwambie, alafu sasa ngoja, wahenga anasema hivi, siku zote ukiwa una familia bwana Choice, na ndani ya familia lazima uwe kuna kiongozi. Sio unaelewana? Na ili kiongozi aonekane ni kiongozi kwa watoto hao wengine, unaangalia ubora aliokuwa nao, ubovu aliokuwa nao. Sasa mtoto wa Mudi ukiangalia kwa wale wote waliodhaminiwa na GSM ambao wenyewe wanawaita watoto wetu, mtoto wa Mudi na yeye tunamchanganya naye yupo kwenye kundi la watoto wetu. Tunakwenda sasa kinara mpaka sasa hivi wa kuwaongoza watoto hawa ni mtoto wa Mudi. Huyu ndo kinara, kwa sababu kanikabidhi ngao, kanikabidhi ligi, nimemdunda mara 5, magoli 10. Sasa hawa wengine unakuta nimewadunda mara 2, magoli yenyewe unakuta matano matano au matatu matatu. Nani kinara hapo? Kwa hiyo hawa wote unaona sijui waliodundwa dundwa KMC, sijui JKT, sijui nani, ila kiongozi wao ni mtoto wa Mudi. Sijui nielewana sijui. Huyu ndo kinara wao sasa. Huyu ndo kinara wao, si ndo anaongoza kwa kubufuliwa.
Kwenye makombe.
Mara 5 mfululizo, na hii ngao ya jamii mara 6, na akija kwenye mwaliko mara 7, akija mzunguko wa kwanza mzunguko wa pili mara 9. Kaka hatari hiyo kaka. Ninaposema mtoto wa Mudi ataonja joto ya jiwe, anaonja joto ya jiwe kweli kweli. Na ndio maana sisi tumwambia mtoto wa Mudi asajili, acha kuzurula. Tunamwona sasa hivi anazurula sasa hivi. Tunaona anazurula tu sasa hivi. Wenzake anaboresha benchi la ufundi, yeye anazurula kule. Sasa hivi anapigizana kelele kwa anataka kuandamana. Unamwandamalia nani kaka?
Anakuja mabururu hapa.
Mabulu atoke wapi kaka? Hizo porojo hizo zitoke wapi? Zitoke wapi? Hivi kabisa we Mabulu aje pale kwa watoto wa Mudi pale. Wenzake wale sasa hivi wanaona wanavonja joto ajiwe, kwanza pesa yenyewe kwa kupata mshahara kwenye kwa mbindi. Mohamed Hussein umeona yule pale mkonga na kukimbia anakuja kutusisi. Kaka, ninashusha vyuma Mabulu mwenyewe kwanza ukimwambia bana kuna logo ya Yanga hii hapa na kuna logo ya watoto wa Mudi. Tena utofauti wetu ni mkubwa. Yule kaweka mnyama kama anaenda kutalii 10, mimi nimeweka timu imeweka, unaona imeweka kisoka soka hapa, football. Sasa yule Mabulu mwenyewe akiangalia nembo pekee yake anaona ya huko kwa wanyama mimi siendi, anakuja Yanga. Hivi sasa hivi mtajie mtu bwana tunakutaka kusajili Yanga. Nani anakataa sasa hivi? Lazima aje. Mzize yule pale yule. Ile nani wale Raja Casablanca. Kila siku anamtaka kule. Mzize hataki kwenda kule. Uongo kaka.
Kwa nini hiyo?
Hataki kwenda kwa sababu la anazozipata huku zinajitosheleza. Si nielewana sijui. Huyu Aziz Ki mwenyewe, tumeamua wewe nenda tu. Lakini yeye mwenyewe alikuwa hataki kwenda. Aziz Ki ukamwambia bwana vipi? Urudi au uende? Akamwambia bora nirudi from to Tanzania tena kikosi cha Yanga. Hivi wewe kwa laiza Yanga, nani anataka kuondoka kaka? We ligi inakwenda kuanza, mimi sina hata kombe, nani ana hata kombe? Timu zinakuwa 15, lakini bingwa anakuja kupatikana huyu mmoja, sijui nielewana. Tena bora hata misimu iliyopita tulikuwa tunakwenda kutangaza ubingwa bado mechi 3 4 mbele, lakini safari hii ilikuwa ni ligi iliyochangamka. Tunaposema ni ligi ilikuwa imechangamka mpaka tone la mwisho ligi kuu ina watu washamaliza ligi, bingwa hajulikani. Uongo ndugu zanguni au mimi naongopa hapa?
Kweli, kweli.
Mpaka kwenye tone la mwisho watu wanamaliza huko nani msimu huko, bingwa hajapatikana.
Mimi nilikuwa namzidi mtoto Mudi pointi moja. Sasa kama angekuwa yuko bora, basi tulivyokutana kwa Mkapa pale, ina maana siku ile alikuwa akinifunga, alikuwa anaondoka na ndoo ile, kwa sababu ndoo kwa sababu ile tarehe 25 imechezwa ngoma ile kama fainali.
Moja.
Uongo ndugu zangu? Wewe hebu nitaje mwaka gani ligi kuu Tanzania bara ikaenda kuisha kwa kuamuliwa, mnakwenda kukutana, kombe liko pale. Si unaonaga kombe lile linawekwa kwenye fainali za FA nini, lakini ligi kuu ngoma inaenda kuchezwa kama fainali, ligi kuu inakwenda kumalizika, timu zote zishamaliza ligi zimeshapumzika, kombe liko mezani.
Kombe liko mezani.
Wewe nitajie mwaka gani? Hakuna. Na ndio maana mtoto Mudi anavolalamika, sisi tunamchukulia kama chizi. Sijui nielewana sijui. Kwa sababu huwezi kulalamika kwa sababu siku ile mimi namzidi pointi moja tu. Basi ng'ang'ana, jitoe ufahamu, shinda basi, uchukue kombe hapo, kachemka pale. Sijui nielewana sijui. Ngao ya jamii kaenda kadundwa na nani kule? Na nani wale? Nani wale? Nani wale? Singida Black Star. Sasa unamlalamikia nani sasa?
Kwa itosha kusema kwa vyuma mtakavyovishusha. Hatoboi hapo.
Nimekwambia mtoto wa Mudi, mimi namkumbusha tena kupitia Choice TV. Mimi rais wa hehe wote Tanzania, sisi tunaona mpaka sasa hivi unaona kabisa tupo serious na usajili. Lakini tunaona mtoto wa Mudi analeta masiala, mwisho siku anaandamana kule. Wanazurura tu mtaani, hawana mpango wa usajili. Sasa mimi nasajili, yeye anazurura. Nikija nikimkanda mara sita, utasikia namlalamikia Mangungu. Haya, kama sasa hivi unamlalamikia Mangungu. Watu wanafanya sajili. Haya kwa sasa hivi sasa twende tukaangalie pale. Nani Mangungu yupo kwenye benchi la usajili pale? Yupo kwenye kamati ya usajili.
Hayupo. Hayupo.
Sasa tunamkimia nini Mangungu? Na ndio maana Mangungu hata ile mechi anasema tulimdundaga pale kwa Mkapa, sio ilikuwa 2-1 ile ya msimu uliopita kwenye ligi kuu, tulimdundaga si moja ile.
Moja.
Wale watoto wale wakasema oh, tumemkuta Mangungu anachekea chooni. Wamechekea chooni, wewe yani wewe mwanaume na Mangungu mwanaume, wewe umemwonaje kama yuko chooni? Kwa hiyo watoto wa Mudi waache kumuonea mzee wa watu. Mzee wa wote anaongoza ile timu kwa protocol, na pale kila mmoja na kitengo chake. Sijui nielewana sijui. Kila mmoja, na ndio maana ndani ya klabu kuna kamati kamati. Sijui nielewana elewana. Na kama mtoe Mangungu wafate protocol, kwa sababu wanasema mwenyekiti kama kaboronga, mnaona nyinyi hamjalizishwa. Yaani hapa sasa nawapa yaani nawapa somo au ushauri wa bure.
Hiyo hapa somo hilo. Ushauri huo.
Ushauri huu sehemu nyingine huwezi kuupata, na kama utaupata basi kwa pesa. Nawapa ushauri. Kama kweli wao wale hawamhitaji Mangungu, wafate protocol. Kwenye protocol kwamba yule rais amechaguliwa na wanachama, na watolea mfano sasa, amechaguliwa na wanachama.
Ndio.
Kama mumuhitaji mwenyekiti huyu, kuna mnaitisha mkutano mkuu wa wanachama. Sasa kwenye mkutano ule wa wanachama pale zinapigwaga kula za maoni, sijui nielewana, zinapigwaga kula za maoni, na iwe mwanachama mnavyoenda kupiga zile kula, sio kila mmoja anaenda.
Nakuelewa.
Uwe na kadi kama hii ya kwangu. Sasa ile kula na kadi gani? Nyekundu sijui, uwe na kadi kama hii.
Nyekundu anazo.
Ehe, sasa uwe na kadi kama hii. Pale sasa kwenye ule mkutano sasa zinapigwa kula za maoni, ang'oke ama abaki. Zile kula zikaonekana nyingi kwamba ang'oke, mwenyekiti ana budi. Kwa sababu ndio amechaguliwa na wanachama na wanachama wao hawakutaki, itabidi uondoke. Lakini leo unapoenda kuweka genge la wahuni wanazoea wanapiga kelele, haisaidii. Hiyo ni sasa na mbwa kumbwekea ndege.
Ni genge la wahuni hilo.
Kwa mfano genge la wahuni lile sasa, we kaka hivi kwa ile juzi kule walikuwa wanaongelea nini kule Sinza kule? Tuongelee ukweli, kwa sababu kwanza hawajakaa kwenye ofisi.
Ongea mpira.
Sijui nielewana. Itakuwa kae pale ofisini kwako kwenye mjengo wa makumbusho pale. Sasa unaenda Sinza kule. Ina maana hata wewe mwenyewe umemkimbia Mangungu vile vile. Sijui nielewana. Yani kama umekimbia ofisini kwako unaenda kuongelea uchochoroni, ina maana sasa wewe umemkimbia mwenyekiti wako unamuogopa. Hiyo ni sawa sana yule shabiki mwenyewe tena huyo. Yani huyo kwanza mimi nikimuongeleaga anachokaga kabisa. Yule anayevaa jezi za sanda yule anakuja kwetu sisi anasema anaijenga ile timu. Yule naye simuoga yule. Kwa sababu mtu bora akiona nyumba inayumba, anakaa umomo anajenga nyumba, lakini yule anakwambia anaijenga timu, anakuja kwetu sisi anasema anaijenga ile timu. Hivi unamjua huyo mtu kwanza? Wewe unamuelewa huyo mtu?
Simuelewi.
Ah, yule ni mchome. Yule na anavaa vijezi vile anasema anaijenga ile timu, anakuja kwetu sisi. Sasa yule itakuwa huyo.
Mabovu. Mchome makombe.
Sasa Makombe wapi? Makombe sangekaa kule.
Amebeba makombe.
Sangekaa kule.
Wenu amebeba.
Sasa tangekaa kule. Sasa wewe unavyosema kwamba unaijenga ile timu. Sasa kaa kule mjenge ile timu. Wenzake ameandamana juzi ile genge la wauni kule. Yeye hajaenda kule. Sasa wewe utasema yupo kule. Sasa kama yupo kwetu nampa na namwambie
Anakwambia anachokitaka ni makombe tu.
Makombe basi nunua jezi ya Yanga, sijui nielewana sijui. Kwa sababu huku kama sasa hivi kuna kauli mbiu Ally Kamwe ikaizungumza ilikuwa jana juzi jana.
Jana.
Ile kauli mbiu kasemaje pale? Hapo hapo kasemaje juzi pale kauli mbiu? Anasema si nyumba, anasema unajenga nyumba kwa matofali.